Kuna ile namna zamani comedians walikuwa wanatumika kwenye kufungua mageti kwenye zile bongo movie za kipindi kile, lakini pia kuna namna pia hata uvaaji wao walikuwa wanavaa nguo za ovyo na nini. Ukitazama aina ya comedy za kipindi kile, kuna nini ambacho unajifunza ama unalinganisha na hivi ambavyo leo mpo?
Mimi niseme zamani tu walichukulia hivyo, na ndio maana hata kwenye scene watu walikuwa wanachukulia poa vitu. Hawakutengeneza package au branding ambayo inaweza kufanya watu wakuheshimu, ushanielewa? Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Mimi mwenyewe sasa hivi nikiitwa hata kwenye series na kuuliza kwanza naigizaje, ukinielezea namwambia bana, mimi kwa brand yangu sitaki kuigiza hapo.
Unasema?
Unanichukulia poa. Serious. Kwa hiyo kuna kitu kubwa ambacho tumekitengeneza ambacho kimeleta thamani kwa upande wetu sisi. Ila zamani ilikuwa ni mtu anaweza kukwambia kupangia chochote na ukafanya ni vitu kama hivyo. Sasa hivi mtu ana judge, mtu ana akili ya kuchuja vitu, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwa comedy ya sasa hivi kuna watu kidogo ambao shule wameenda, wanajua namna ya kuchuja, kutengeneza kitu kiwe biashara, nini vitu kama hivyo. Sasa hivi mtu hata ukimwambia kitu bana njoo, anamwambia poa, weka milioni 5 nije. Kazi basi acha. Na mtu anatoa hela, sio unaelewa? Watu wanatengeneza, unaona watu wanafungua biashara nafikiri wanatoa wapi? Ni kwenye sanaa momo. Kwa hiyo niseme tu watu wasichukulie poa vitu, watu wanapata hela, watu wanapambana, watu waheshimu tu kitu ambacho mtu anakifanya.